Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Asante. Kwa majina naitwa Jessica Wilson Alfadhili. Kwanza kwa alfa, mimi ni mtendaji kata wilaya ya Handeni. Mimi kama mtendaji kata nazijua taratibu vizuri tu za masuala ya ardhi nikiwa kama kiongozi. Mimi ni afisa. Lakini cha kushangaza kilichotokea hapa ni jambo la kusikitisha. Kama kiongozi siwezi kununua eneo bila kufuata taratibu. Taratibu zote mnazifahamu na nyaraka zote ninazo. Kwa hiyo nilinunua eneo katika ofisi husika nikiwa na nyaraka zangu na nikiamini eneo liko salama. Ninamiliki ukubwa wa eneo wa kama robo heka, na si eneo tu, nimejenga. Na thamani ya jengo ambalo nimeweka pale haipungui milioni 30 mpaka sasa. Hivi mwandishi wa habari, milioni 30 kwa usawa huu iteketezwe bila kupewa notice? Ndio tuko katika serikali yetu hii. Najua serikali yetu ni sikivu na serikali ambayo inatambua uwepo wa sisi ambao ni watu wa hali ya chini. Hapa naongea kama kiongozi, lakini pili naongea kama mwathirika. Nimekuwa muhanga. Kwa katika eneo hili la Mabwepande, katika mji huu, mji mpya, tumeathirika, sio mimi na wenzangu wengi tu. Kilio chetu ni kikubwa. Ni vile huwezi kuexpress, lakini kiukweli jana ilikuwa nipate shock, nianguke kwa pressure nife. Sababu haiwezekani eneo lako likateketezwa bila notice. Mimi nazijua taratibu kwamba lazima upewe notice ya kwanza, upewe notice ya pili, ya tatu ndio itakayokupelekea kubomolewe kwa sababu umekaidi. Lakini sijawahi kuona notice yoyote. Sijawahi kuona hata nimeandikiwa bomoa. Sasa how come jana tu tumevamiwa majira ya saa 10, leo saa 11 tunapigiwa simu kwamba bwana, nyumba zote katika eneo husika zimeteketea. Mheshimiwa Rais, hebu tusaidie wananchi wako. Tumekumbwa na hili janga. Hivi sasa hivi unapata wapi fedha ya kununua kwanza hicho kiwanja? Ardhi yenyewe ni gharama sasa hivi. Unapata wapi fedha ya kupandisha tena nyumba yako? Unaweza ukaona mfano mzuri kama hapa. Nyumba ilikuwa imeshapauliwa, ni nyumba kabisa. Mtu anasubiri tu kuweka zake madirisha, milango, at least ajistiri. Lakini serikali inaangamiza. Si niseme serikali, si ni mtu binafsi, sijajua vizuri. Lakini najua vyombo hivi vya habari vitatusaidia kupaza sauti huko mbele ili viongozi wetu waweze kutusaidia. Tuna mheshimiwa diwani yupo na anashangazwa na hili jambo, lakini tuna mkurugenzi tunatakiwa pia afahamu na tusaidie hili swala. Tuna mheshimiwa DC, Mheshimiwa Gondwe, tunaomba usikie kilio chetu. Tunaomba usikie kilio chetu Mheshimiwa Gondwe. Nimefanya kazi na wewe na kufahamu vizuri, tulikuwa wote Handeni, nina imani hili utalisimamia. Kwa sababu nakujua wewe ni kiongozi shupavu, ni jasiri, utalifanyia kazi. Tunahitaji haki yetu. Na hata kama tunaonekana hatuna haki, kuna taratibu za kufuatwa ili tuweze kutambulika kwamba kweli tumekosea kisheria.
Kwa majina naitwa Jafari Lucas Magota. Kimakazi sasa hivi niko maeneo ya Boko hapo, ila hapa ndo sehemu ambayo nilikuwa najikusanya angalau na mimi nimiliki sehemu ya kuweka ubavu wangu na familia yangu. Kuna mambo makubwa mawili ambayo yalinistua. La kwanza, nilipigiwa simu na mtu ambaye mara zote ananiangalizia hapa. Akaniambia, bana, leo tumeamka tumekuta ameweka maandishi kwamba bomoa. Sikutaka kuongea naye sana, nikampigia mjumbe wangu Bwana Master, nikamwambia bana, nasikia umeandika bomoa kwenye ukuta wangu, shida ni nini? Alichonijibu kwamba hao ni matapeli. La kwanza, kama ni matapeli basi na mimi napotezea. Nikamwambia kijana wangu, naomba ufute hayo maandishi kabla sijaje huko, sababu Ambacho sikukiamini kwamba ni kizuri, kama kweli hii nyumba ina tatizo, ina maana wao walipaswa kunipigia hata simu mimi. Mwenyeji hapa angetafuta namba yangu akaniambia, bana njoo kwenye eneo lako kuna nini? Kuna shida. Tayari wamefika kwenye eneo la mtu, nyumba ya mtu ambaye kagaramika, katoa gharama zake, wanaandika ni uchafuzi wa mazingira. Hiyo la kwanza. La pili, sikutarajia kukipata kitu kutoka kwao. Nilitarajia kutoka kwa mjumbe wa serikali yangu mimi kwamba bana njoo ofisini, kuna 1 2 3 kuhusiana na unapokaa. Lakini pia nayo ningesikitika kama wao wangenipa taarifa wakati nina miaka miwili mpaka nyumba inafika. Toka nanunua kiwanja, wao wanajua, mpaka na sign document, wao wanajua. Una na muhuri wa serikali ya mtaa. Sawa, ikitambulika kabisa kisheria Tanzania, mimi ni mmiliki halali hapa. Kwa nini leo baada ya miaka miwili nimeshajenga ndio watu wanakuja kuandika bomoa? Si umeelewa vizuri? Nikamwambia hili jambo litakuwa nzuri sana kama kuna utata, tukutanishe watu watatu, sisi tulionunua, aliyetuuzia na hao wanaolalamika kwamba ile eneo sio la kwetu. Hilo litakuwa zuri sana. Lakini hicho kitu sikufanyaje? Sikukisikia. Mwisho wa siku jana niko kwenye mihangaiko yangu napata simu. Unajua ni swala la msiba, eh? Naambia mama yako kafariki au baba yako kafariki, bana nyumba yako inabomolewa. Sawa. Kuanzia manunuzi mpaka hapo ulipofika, fundi wangu akisimama hapa sio chini ya milioni 25 zimesimama hapo. Imechukua miaka karibia miwili. Unajua sio wengine hatuna hela za mkupuo, tunazikusanya ndogo ndogo. Sasa kwa maumivu tuliyopata na nchi yetu, serikali yetu inatuhimiza vijana tufanye kazi, tulete maendeleo katika jamii. Maendeleo tunaleta, alafu wao wanaotuhimiza sisi tufanye kazi na kuleta maendeleo wanatufanyia hivi. Nini maana yake? Nashukuru Mungu nilikuwa mzima. Vipi ningekuwa naumwa? Kwa taarifa hii ingekuwaje? Sawa. Ina maana wangenipoteza mimi, ningepoteza na hata familia yangu inayobaki inakuwaje? Ni matatizo bado. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa serikali ya mtaa, yaani inaonekana kabisa vitu haviko sawa, ile cheni haiko sawa. Yaani mjumbe anajua hili, mtendaji anajua ile, sijui nani, yani hawako organized kabisa kabisa kabisa. Najua kabisa ili swala lingekuwa wako katika cheni moja, tungeitwa watu na ili tatizo lingesolviwa kwa urahisi zaidi. Swali langu la msingi, nyumba yangu imebomolewa, inatakiwa kufanyika nini hapa katika serikali? Wanataka kujenga shule, wanataka kujenga hospitali, au wanataka kujenga nini? Na kama ni nyumba inatakiwa kujengwa, mimi nimejenga nini? Sio, naelewa vizuri. Nijibiwe tu mimi nimejenga nini na wanachotaka kukiweka wao ni kitu gani? Alafu mimi napewa pesa za bure, sikuhusika kabisa. Walioniuzia na serikali wangekaa wakamaliza wao. Na hata kama mimi sikupaswa kukaa hapa, ningeitwa mtu wa mwisho kupewa ile final note, sawa, kwamba hili lina 1 2 3, utahamishwa utaenda sehemu fulani, kiwanja ambacho hakina shida na gharama zako ni 1 2 3, sio kunipa maumivu kama haya hapa. Sasa niambie, yani mimi niseme tu wazi. Yaani baada ya nyumba yangu kuvunjwa, nataka nipate mwafaka na msaada mzuri wa viongozi. Lakini baada ukiachana na hayo, nataka nijue, nije nione hicho kinachotua baada ya nyumba yangu kuvunjwa ni nini. Yaani vinginevyo labda niambie kwamba nyumba yako itarudi. Lakini kama ni nyumba nyingine itarudi ya kwangu imevunjwa, nataka nijue yeye anayekuja kujenga, yeye ni Mtanzania mwenye nini cha tofauti na mimi.
Wilson Elfadhili Mbwambo. Mimi ni mmoja wa wahanga wa hili tukio ambalo limetokea hapa siku ya jana. Jana nilipata taarifa kutoka kwa mtu aliyeniuzia kiwanja kuniambia kwamba nyumba zimebomolewa pote maeneo ya Mabwepande. Kwa kweli nilipokea kwa masikitiko sana. Sijui nisemeje. Lakini usiku wangu ulikuwa mbaya sana kwa siku ya jana. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ambacho kinaniumiza kichwa ni kwamba sikupata taarifa yoyote kwamba labda kuna orders ambayo itakiwa itolewe kabla kwa ajili ya kusema kwamba tusimamishe ujenzi, labda tuna kosa tumefanya kwa manispaa ni vipi, au serikali ya kijiji. Hapakuwa na lolote lile.
Jina naitwa Mwalimu Musa Mangwala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabwepande. Yaani tukizungumzia hapa tulipo kwenye ile tukio, sisi tunapakana na ile barabara pale unayoiona. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa Mabwepande. Hili zoezi kwa kweli limetustua, limekuja jana bila taarifa yoyote. Sisi kama ofisi ya serikali hatukuweza kushirikishwa kwa chochote. Bahati nzuri jana nilikuwa nimeamka, niko kwenye pilika zangu, nilikuwa tumeitwa kwenye vikao vya kamati ya siasa ya kata. Ilifika kama kwenye saa 7, baada ya kumaliza mimi nimeondoka na shughuli zangu zingine. Lakini nilipigiwa simu kwenye saa 10 na mjumbe wangu wa shina akiwa ananiarifu kwamba kuna tukio kwenye zoni yake. Na mimi kwa sababu sikuwa karibu ya tukio, nikawasiliana na mheshimiwa diwani moja kwa moja ili kuweza kujua kwamba anafahamu nini juu ya hili jambo. Akaniambia na yeye afahamu chochote. Lakini yule mjumbe wangu akaenda mbali zaidi, akawahi kupiga kwa diwani kabla ya mimi.
Na diwani akapaza sauti akaambia kwamba wasitishe, kwa sababu kuanza ile zoezi wameanza kule kwenye kiwanda cha kuchakata taka. Walikwenda wakashirikiana na mjumbe kuonyeshwa bikoni zao, lakini wakavuka wakawa wamepiga vibanda vingine kama vitano hivi ambavyo vya tofali na vya udongo viko vitano. Kwa hiyo mimi badala ya kurudi usiku kama majira saa 4, lakini leo asubuhi saa 12 nikaamkia kwenye sehemu ya tukio kwenda kuwapa pole wananchi wangu na zeni kuuliza madhara ambayo waliyapata, lakini jana walikuwa wamelala nje.
Okay, mimi kwa majina naitwa Muhajirina Kasim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Kwa kweli niko na masikitiko makubwa kwa tukio ambalo liweza kutokea kwenye kata yangu. Mnamo siku ya jana nilipokea taarifa kutoka kwa mwananchi kwamba mheshimiwa, unajua lolote hapa kuna watu wamekuja na magreda na afisa mpango miji wanabomoa nyumba za watu, lakini swala hili lilianzia kwenye kiwanda cha takataka kule. Nikaambia mimi sijui chochote. Nikaambia mwingine ni nani ambaye yuko hapo? Wakasema ambaye mwingine yuko hapo ni mtendaji wako wa kata. Shida nini? Nasema shida watu walikuwa wanabomoa watu walioingia kwenye eneo la kiwanda cha mbolea, lakini sasa washamaliza wanaingia na mtaani kwenye makazi ya watu. Nikasema basi ngoja nimpigie. Ikabidi nimpigie mtendaji wangu. Lakini baada ya kumpigia mtendaji nikamuuliza uko wapi? Sasa mimi niko Mikocheni C. Kuna shida gani? Sasa mheshimiwa, kuna kazi kidogo, kuna watu, kuna operation. Naambia hiyo ni sawa kweli, mimi ndio naeleza sasa hivi? Hakujibu. Nikamwambia nimepata taarifa, kuna mwananchi kanipigia simu analalamika kwamba sasa hawa watu wameingia kwenye makazi ya watu, ikoje? Akasema mheshimiwa diwani, sio kweli, hao ni waongo. Nikamwambia mimi siko mbali, na kama siko mbali naweza nikaja hapa, lakini kuja kwangu sio solution. Hivi mwambie mtu wa mpango miji, hiyo tukio walifanya kuvunjia watu nyumba ambao wasiokuwa na hatia, wananchi wao inawezekana asikubali kesho wakaenda mahakamani. Wakienda mahakamani tayari mtasababishia halmashauri kuingia gharama ya kuendesha kesi, kesi ambayo imesababisha na watu kwa sababu ya matakwa yao binafsi, si ya kisheria. Hili litafukuza kazi. Mimi sitaweza kuliangalia hili, itabidi niweze kuwafuatilia. Mtendaji wangu akanijibu, sawa mheshimiwa, tumekuelewa, tunasimamisha. Lakini kweli baada ya dakika 5 nikapigwa simu kwa amesimamisha, wakaondoka, lakini tayari ashaharibu nyumba kama 10. Sijakaa vizuri, kimenuka nako huko. Wananchi nao wa 200, mji mpya 200 nao anipigia simu, mheshimiwa, tuna tatizo, kuna watu wamevamia, wanaanza kubomoa. 200 yeye nikaja hapa. Lakini swala hili la 200 nilikuwa nalifahamu. Siku moja ndani mwezi mmoja nyuma nilipata simu ya wananchi ikilalamika kwamba kuna mtendaji amekuja na watu wamevamia na kuandika kwenye nyumba kwamba bomoa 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 mpaka tarehe 26 tusiwaone. No discussion. Sasa nikauliza, mnajua kuna kitu kinachoendelea? Wakasema sasa tufahamu, tunashangaa mtu kaja na watu wanasema mwisho tarehe fulani msibomoe tunakuja kubomoa. Nikaambia sasa hivi nikiwa kama diwani na hawa watu na halmashauri wako chini yetu, acha nilipeleke kwenye ofisi. Mimi nikalipeleka ile ofisi kwa ofisi ya mkurugenzi, nikampelekea meya. Meya akanambia niitie hawa watu. Kwanza nadhani aliwaita watu wa mpango miji. Majibu waliomueleza meya, wakamwambia wao ni waongo, ni matapeli, eneo lile ni la manispaa na tushalipa, wao wamevamia tu. Sasa meya kwa sababu ni kiongozi mzuri akasema lazima nisikilize pande mbili, akaambia niitie wao wenye eneo nao nije wasikilize. Kwa hiyo nikawapa taarifa wenye eneo. Sasa mimi kwa sababu tayari nishaikabidhi ofisi, nikawa naendelea na majukumu yangu sasa ya kikazi. Kwa hiyo cha kushangaza sasa ni hili tukio. Sasa nikashangaza, hili swala lipo ofisini kwetu, lakini pia wananchi wa kujihami wakaamua kwenda mahakamani. Leo nakuja na bomoa, nilipofika hapa nakuta shamba nyumba zote hizo namalizia hii hapa. Nikamfuata huyu afisa mpango miji, nikamuuliza mbona mnabomoa na swala hili lipo mahakamani, kuna kesi ya msingi hapa na kuna zuio la mahakama. Akasema mheshimiwa diwani, sisi hatujapata taarifa ya kesi, Sisi hata mwanasheria wetu halijui hilo. Tunajua sasa tumeambiwa waondoke wamekaidi na eneo hili la halmashauri tumeamua kubomoa. Nikaambia hivi, nikamuita mwananchi mmoja, nikaambia ni nani ambaye ana vielezo, akatoa, alikuwa kwenye simu, nikampa afisa mpango miji. Nilipompa akamuita mwenzie, bwana kuna hili hapa. Akaambia mwambie mwananchi aende kwa mwanasheria wake, sisi hatuwezi kusimama na kusimamisha hizi zoezi kwa sababu tayari tushamalizia. Basi nikaamua niongee na yule mwanasheria sasa wananchi. Bwana ikoje ile sasa? Ni kweli mheshimiwa diwani hapo kuna kesi na mimi ndio nimesimamia, na hawa yaani manispaa wanajua, mkurugenzi, yaani mwanasheria anajua ile swala. Kwa hiyo alichokifanya hapo ni upotofu wa sheria, lakini sisi tutaangalia sheria inafuata ni nini, kwa sababu tayari ashafanya hilo tukio. Nikauliza swali lingine, ni kwa nini mmeamua kuja kufanya swala hili la ubomoaji? Mimi diwani wa kata ya Mabwepande sijui. Kwa sababu inawezekana sasa ningeniambia mimi ningeweza kuambia hapa kuna hili hili hili. Wakasema mheshimiwa diwani, kwa hiyo tunaomba radhi, tumekosa kwa kukupa taarifa hili. Lakini hata swala hili la kuja kwenye kata yangu na kufanya matukio kama haya si la kwanza. Na swala hili nishawahi kulitolea malalamiko kwenye kikao cha baraza, na mstahiki meya akaahidi kwamba atalikomesha swala hili, na mkurugenzi alilipokea kwamba atawapa maelekezo hawa wakuu wa idara wasije kwenye kata zetu bila sisi kutupa taarifa madiwani. Kwa hiyo nashangaa tena leo amejirudia haya. Sidhani sasa sijui nani ambaye ni kiongozi wa manispaa, kama hata meya asikilizwi, mkurugenzi asikilizwi, diwani asikilizwi. Lakini swala hili lina hasara, kwa sababu leo kama angeweza kunishikisha mimi singekubali hili litokee, kwa sababu tayari wataingiza hasara halmashauri kuanza kuendesha kesi. Kesho wananchi wakishinda, halmashauri ianze kulipa kesi ambayo haina tija, na inawezekana watu wachache tu watumia nafasi vibaya. Mimi niseme hili kwa kweli nalilaani sana, nalilaani sana, ni jambo ambalo halijanifurahisha hata kidogo. Lakini niombe sasa hawa pia kwa upande mwingine wanachafua serikali na wananchi wake. Kama hakuna wakati ambao wananchi wamekuwa na imani na serikali yao kama awamu hii ya sita, lakini sasa hawa watu wanaharibia sasa imani kwa wananchi na serikali yao, kwa sababu walichoamini sasa, naamini pengine diwani kajua, mkurugenzi kajua, na wao ni serikali. Niseme mimi siwezi kuifumbia macho hii, nitaichukulia rasmi kulipeleka kwenye halmashauri, kwa sababu hawa ni watu wetu wapo. Lakini pia si vibaya, kwa sababu kila kiongozi ni sehemu ya serikali. Basi kiongozi yote akisikia hili na yeye pia omba alifuatilie, kwa sababu inawezekana haya yanafanyika kuna makubwa zaidi, kwa sababu watu hawa watumia nafasi zao vibaya. Na kuna kesi nyingine, kuna mtu mwenye eneo lake shangaa anaishi pale, lakini siku anaambiwa hii sio kwako, kuna mtu na hati yako. Yaani kuna mtu kauza na nguo zake bila kujijua. Lakini nashangaa mimi utaratibu wa umilikishaji wa ardhi, ardhi ni mali ya serikali, lakini zipo taratibu. Taratibu ni kwamba lazima mjumbe ajue, mwenyekiti ajue, diwani ajue. Inakuwaje from nowhere ya mtu anaambiwa mtu kashapimiwa juu kwa juu? Huu kama sio upigaji ni nini?
Ninachojua ni kwamba kuna operation ambayo inaendelea kwenye eneo la Mabwepande, lakini ni kwenye maeneo ambayo ni ya uvamizi, watu wamevamia viwanja, kwamba viwanja ni vya wahusika na wahusika wamekuwa identified, wamethibitishiwa na sheria kwamba viwanja vile ni vyao, na wale waliovamia ndio kuna zoezi hilo la kuwaondoa, na zoezi hilo lina baraka ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na mkoa.
Ah, sawa.
Sasa unajua iko hivi, hata siwezi kuzungumza kwa sababu hizo nyaraka sijaziona.
Mm.
Unajua cha msingi ili uthibitishe uhalali wako kwamba mimi ni mhusika wa eneo husika, natakiwa uwe na dokumenti halali zinazokuthibitisha, na dokumenti lile eneo la pale limepimwa, na kwa kuwa limepimwa ina maana lina hati. Ili mtu aseme kwamba mimi ni mmiliki halali ni lazima awe na hati. Sasa mtu anaweza akasema nimeenda mahakamani, sawa, kaenda mahakamani.
Yaani watu wengi sana viwanja vyao vimevamiwa. Yaani kiwanja kinapimwa, unapewa hati ndugu yangu, unajiandaa kujenga, kesho unakuta kuna watu wamevamia na wameanza kujenga. Na wengi wamejenga vijumba vijumba hivi vya kujishikiza. Unapokwenda kwenye kile kiwanda chetu cha takataka, umeona?
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.